Naitwa Raymond Gabriel Mkini, naishi kata ya Sombetini, panaitwa Sombetini Osunyani JR. Ni mkazi wa pale kwa muda mrefu. Nilikuwa niko site tunafanya kazi, kwa hiyo wakati wenzangu wanavunja ukuta ukanikuta, wanasukuma ukuta, wanavunja nyumba za chakavu ili wajenge gorofa hapo kwa Nairobi. Ndio waliposukuma ule ukuta ukaja ukanifunika kabisa. Nikafanya kufukuliwa pale ndo nikatolewa. Nikawa nimezimia. Baada ya kuzimia nikawa nimekatika mguu, ulikatika kabisa mguu, na mguu huu wa kulia ulikatika kabisa hapo. Na mgongo ulivunjika pingili tatu. Uti wa mgongo ule ulivunjika pingili tatu. Kwa hiyo nilivyopelekwa hospitali nilikaa hapo Mount Meru kama siku 5. Wakati ilikuwa inatafutwa hela kupelekwa rufaa KCMC. Kwa hiyo wakati niko pale huu mguu ukawa umeshaanza kuharibika. Ndio wenzeni nikapaja kupelekwa KCMC. Baada ya kupelekwa KCMC, yule tajiri alitoa 500,000 ambulance. Kufika KCMC wakakuta mguu umeoza. Wakatoa zile nyama zote. Wakaanza kunifanyia operation kwa haraka kwa sababu mguu ulikuwa umeshaoza ni wa kukata. Lakini madaktari walihangaika mpaka hapa mguu ulipofikia ni kwa uwezo wao. Uti wa mgongo nilishindwa kufanyiwa operation kwa sababu nilikosa fedha. Niliambiwa natakiwa milioni 10 na sikuwa ninayo. Na hata mguu kujitibu niliuza kiwanja, lakini yule tajiri alivyonilipia tu ambulance hakuja tena kunihudumia. Baada ya kuja kwenye matibabu hapa, daktari aliniangalia, ambao ni daktari wa mifupa, na akaona changamoto nilionayo, kwanza na kukojoa kwa shida, najisaidia haja kubwa kwa shida. Na ndio maana nashindwa kula kwa sababu sipati choo. Siwezi kusukuma choo, uti wa mgongo umevunjika. Siwezi kusukuma mkojo mpaka niingize pipe. Pipe zenyewe ndo kama hizi hapa. Unaona natumia urine bag hapa, na pipe yenyewe ni hii hapa ambayo ndio catheter. Unaiona hii? Hii hapa hii. Hii inapakalia KY jeli. Nikishaipakalia ndo naingize mpaka size hii kwenye uume, ndo mkojo uweze kutoka. Tofauti na hapo mkojo hutoki. Kwa hiyo hapa nilipo naogopa hata kuishi kwa kula, kwa kunywa vitu vya maji kwa wingi kutokana na matatizo ya kujisaidia. Kwa kweli nashukuru nimefanyiwa kipimo cha milioni 1.5 MRI ambacho kilikuwa kikinisumbua kuanzia mwaka juzi, ambayo nilikuwa siwezi kuifanya na nilishindwa kuifanya kutokana na kukosa kipato. Nimepata madawa ambayo nilikuwa nayanunua kwa keshi. Namshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Makonda kwa kuleta hii kambi hapa.